Hello my people, hello hello, mko aje? Huku mko poa? Nani mwingine hajaona video za robot? Video za msichana mmoja huyu ako hapa. Mara unamuona anafagia barabara, mara unamuona anauza mabati, mara unamuona anafanya plumbing, mara unamuona ndio huyu ni daktari, mara unamuona ndio huyu amepanda anafanya mjengo, mara ndio huyu anaenda kufanya kazi ya trafiki kusimamisha gari kwa barabara, mara ndio huyu ameenda kuwekea gari pumzi kwa barabara. Nani hajaona video za huyu msichana anaitwa Fiby M? Nani hajaona Fiby M? Robot Fiby M, nilimpea jina Robot. Robot Fiby M. Nani hajaona video za huyu msichana? Sasa kucha kucha niwaambie wale wageni, wewe mwenye unatoka Kenya, wewe mwenye huko kwa training, maagent wameanza kutumia picha za huyu msichana sana, video za huyu msichana sana, wakisema mtakuja kufanya kazi kama hiyo. Wacha nikwambie sweetheart, kuosha gari hiyo ni kazi ya watu ya car wash. Kutengeneza maua hiyo ni kazi ya houseboy. Yaani kuna vitu huyu msichana anafanyanga mpaka unamwangalia hivi unajihurumia. Eh? Alafu Mwarabu ni yule yule saitani tu mmoja. Hakuna siku Mwarabu atakusema. Niliwapostia video nikawaambia, Mwarabu hakuna siku atakusema. Hiyo ni kitu nataka uandaraini wewe mwenye unatoka Kenya, wewe mwenye umekuja leo, wewe mwenye unataka kukuja kesho, wewe mwenye uko kwa training, mwenye unaonyeshwa hizo picha za Fiby M, unasema utakuja kufanya kazi kama hiyo. Sweetie, hapa ukikuja uambiwe uose gari, hata kama utaonyeshwa picha za Fiby M, sema huyu ni wazimu, akwangi sawa. Na ni kweli akwangi sawa. Mtu mpaka anaamka aende kuoza hizi takataka za sibara huko nje. Mtu anataka tu kazi ya kanjo, kanjo isifanye, yeye anaifanya. Yaani anataka kusanya kazi yote yenye iko Saudi aifanye yeye. Anataka aifanye yeye. Anataka aifanye yeye. Huyu msichana nimekuwa nikiwaambia akili yake haiko sawa. Mnaona ni kama nacheza. Sasa leo ninakuwekea hii video iko hapa. Naweka hii video iko hapa. Uisikize wewe mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Uisikize kutoka mwanzo mpaka mwisho. Okay, kuja tuisikize na wewe.
Tafungua na itakuwa safi na nitasafisha na ikuwe safi.
Chekesha. Fiby, aterere. Niko na swali.
Yeah,
Uko na bwana?
sina.
Ah, kuja basi kuja. Yala yala, mimi nakuoa leo kwa sababu ni utokeje hata. Wewe utafanya kama ni kujenga nyumba si unajenga. Kama ni plumber si unafanya plumbing. Kama ni maua si unafanya. Kama ni washing flowers unafanya. Mimi kazi yangu kama nitataka kujenga nyumba na mwaga mawe, hakuna mafundi, naita Fiby. Haya, Fiby ndio na mdhuri. Una bwana. Oi. Okay. Nao niko na swali Fiby. Hii kazi yote ukifanyia Mwarabu, how much do wanakulipa pesa ngapi?
Kulingana na katiba ya Kenya kwa nini ilikuwa fomu imeandikwa tukikuja ni 900 na tajiri hawezi akaongeza mshahara zaidi ya 900 kwa sababu serikali ya Kenya inajua ya kwamba ni 900.
Yes.
Na
That's right. You're right.
ikipatikana kama uko huku na ipatikane akaunti yako iko mingi, iko na pesa mingi, wanaweza wakakufuatilia wajue hiyo pesa imetoka wapi, kwa sababu Kenya inajua ya kwamba unapata 900. Kama bosi anaweza penda tu akupatie kando, unaona, akupee kama yani tu ya shukrani, unaona. Lakini contract inasema ni 900, unaona.
Yeah.
Kama wengine sisi tukikuja na 900, unaona. Mi najua contract Kenya inasema ni 900.
Jesus. So Fiby,
Hizi kazi zingine kama boss anaweza kuambia maybe uta Yes.
We,
so hii kazi yote unafanya mama, unalipa 900 riyals.
nikumaka.
Yeah, 900.
Haya. Okay, next question. Na hii kazi ambayo unafanya ya MJE kwa Mwarabu, Ni Mwarabu alikwambia umfanyie ama wewe mwenyewe ndio ulijitolea kufanya?
Hata kama ulikuwa unalala njaa Wewe hata kama wewe ndio tegemeo ya kijiji.
Kwa sababu kwa contract yako hakuna pahali imeandikwa ukue plumber, hakuna pahali imeandikwa ukue Clorox keeper, hakuna pahali imeandikwa ukue nini mekanika. Fiby.
Okay. Ni swali nzuri.
Unaona anacheka aje?
Takujibu. Ni swali nzuri sana.
Ako sure.
Yeah.
Yes.
Naweza nikakujibu.
Uko sure hakuna nati moja inafaa kukaswa.
Ya kwanza, vile mafundi walikuja hapa, mafundi walikuja na hao mafundi ni wa kutoka sijui si wa Saudi, but I think ni wa kutoka sijui ni hao wa Ethiopia ama sijui ni wa Ethiopia, I think ni kama wa Ethiopia ama sijui ni kabila gani, lakini si Waarabu wenyewe, unaona.
Kuna nati moja inafaa kukaswa hivi kama mimi naona zangu.
Hasa huyu tajiri wangu wakiwapatia kazi wafanye, hawafanyi
Yeah.
Angalia chini uone hivyo, angalia chini.
mzuri, na ametoa pesa mingi kabisa, hadi huyu bosi analalamika kabisa, unaona.
Hiyo kazi yote hapo angalia chini sasa.
Fundi watakuja wajenge, fundi watakuja wajenge, lakini baada ya dakika kidogo, hata kama huko hii nyumba si mpya, unaona, hii nyumba si mpya,
Yeah. Yeah. Nitaigua.
sio mpya. Hasa ukiangalia kama huko juu, kama mvua ikinyesha utakuta maji inashuka ndani ya nyumba, na unaona walileta fundi wakajenga, na unaona sasa hiyo ni wasting of money.
Yes.
Sasa pesa zinatumika.
Lakini Fiby, kai mwathani. Hiyo si shida. Fiby, hiyo si shida yako, hiyo ni shida ya Mwarabu. Atafute
Yes. Hapo kila mtu amesikia na amesikia na masikio yake. Ni nani alikaliza huu msichana chini akamwambia ukiongezwa pesa na Mwarabu wako, sijui ofisi, sijui serikali ya ofisi, sijui serikali ya Kenya itaona uko na pesa, sijui nini. Ni nani aliambia huyu msichana juu tumeandikiwa 900 unafaa ufanye kazi dunia mzima na 900? Hawa ni Waarabu walikaliza huyu msichana chini wakaona hana akili, wakamkaliza chini, wakamsomea hizi takataka anatuambia hapa. Watu tuko hapo tunalipwa pesa ngapi? Wewe uko hapo kwa Mwarabu, ulimaliza mwaka ya kwanza, hata si mwaka, ulimaliza miezi 6, kuna Mwarabu mzuri alikuongeza pesa. Yeye ako kwa government gani? Ulimaliza mwaka, kuna Mwarabu mzuri alikuongeza pesa. Mkono juu kama uko kwa contract na unalipwa 15 and above. Wewe government yako ni gani na ya VPM ni gani? Mulisema VPM ni Mluhya. Akipewa mchele na kuku anasahau kila kitu. Hata si lazima alipwe. Sijadharau Waluhya. Lakini VPM kwa nini unatuanguza? Hati serikali ya Kenya. Hati tumekuja na contract ya 900. Kwa hiyo kuongezwa pesa ni kazi ngumu, serikali itaona. Serikali gani? Serikali gani? Yaani wewe Kanjo umewafuta kazi. Wewe ndio unaendanga kukusanya hizi za Kanjo. Maaskari umewafuta, wewe ndio unakimbizanga makemboi huku nje. Watu wasipara, wewe ndio unauza hizo mapipa. Kutengeneza maua, kuchimbua pipe za maji. Kazi ya watu 10 kwa boma moja unalipwa 900. Twende kwa plumbing watu wangu. Tuteremuke tuende. Mumesikia hapo mali amesema fundi walikuja. Wakati fundi walikuja kujenga, fundi walijenga vibaya. Na hiyo ni kumisuse pesa. VPM akaangalia vile bosi wake anaenda hasara, akaambia bosi wafute wote nitakuwa najenga. Imagine. Imagine. VPM aliambia bosi wake futa mafundi nitakuwa ninajenga. Akawafuta, VPM akaingia kujenga. Kwa hiyo kazi yote anapewa 900. Muone vile anacheka hapo sasa. He Mungu wa maajabu, he Mungu wa miujiza. Huyu msichana ana nini? Hata kama ni kulala njaa, hata ni kufanya nini? Anasema akifika hapa alipewa gift. Alipewa gift. Mimi niko na Prodra ini ni gift. Niko na 400, that is 1200 Kenyan, 12,000 Kenyan money. Nilipewa hapa hii Ramadhan. Ile Ramadhan nyingine nilipewa punch. Na sifanyi kazi kama wazimu. Simu natumia sijanunua na pesa yangu.
Bluetooth naletewa ikikatika nayo nayo nimeletewa hapo hapo. Sijinunulii. Alafu sifanyi kazi kama hii wazimu inaitwa VPM. VPM umetumaliza. Mimi nilikuwa nafikiria VPM na hii familia yenye VPM alipata ni ngumu. Inamlipa 300. Mulisema alikuja 2022. Kwa hivyo amemaliza contract, ameongeza tena. Alafu anasema boss wake anampenda. Anampenda na hawezi muongeza salary. Anasema boss wake alimpea loan wakati kuka yake alikufa. Loan, kumbuka loan. Alimpea loan ya 60,000. That is 2,000 Saudi money. Na akamkata pole pole. Si ati alimwachia, si ati alimsaidia, si ati alisimama na yeye. No. Mimi huyu mwenye nimenunuliwa milango na boss wangu ya nyumba yangu, nafaa kufanya kazi siku 3 kama sijalala ama nafaa kufanya nini? Mimi huyu nimenunuliwa milango na kaka madam. Milango yote pesa zenye nimelipa, milango ya nyumba yangu. Nafaa kufanya kazi siku ngapi bila kulala? Mniambie guys, nafaa kufanya kazi siku ngapi? We, VPM umetuangusha. Number 1, VPM umeharibia wamama wenye wamefanyiwa operation wenye wanatoka Kenya. Namba ingine umefanya hakuna sagara hata wai kataa kuosa gari, atakuwa anaonyeshwa picha yako vile wewe unaosa. Sisi kama sisi VPN si Mkenya. Please. VPM si Mkenya, VPM I think hata si Mluhya, si Mkenya. Huyu ni Muethiopia, wa Ethiopia ndio wanajipendekeza. Wa Ethiopia ndio wakiitwa wanakimbia kidogo wafunjike. Huyu hii design anafanya kazi, huyu akiitwa niko sure anakimbia kama nini. Huyu VPN kwa hiyo familia na marafiki wa posti wake amefunga mtu hawezi ongezwa pesa. Amefunga kabisa. Amefunga. Mtu hawezi ongezwa pesa. Alafu niliwapostia video nikawaambia, kwa Mwarabu wako hata ufanye, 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 hakuna siku Mwarabu wako atafungua mdomo akwambie kazi yako ni nzuri. Kama kuna mmoja anasema kazi yako ni nzuri, huyo ni mmoja kwa mamilioni. Na kama atakwambia kazi yako ni nzuri bila kukuongeza salary, huyo anakudanganya. Mtu anakuambia kazi yako ni nzuri, anafaa akuongeze salary. Mtu mwenye anakupenda according na kujitolea vile unafanya kazi anafaa kuongeza salary. Hiyo yenye VPM hajafanyiwa. VPM anatumika. Kwa ile boma anatumika na Mwarabu atamtumia vizuri. Mnakumbuka nikikwambia ule msichana design anapanda na huko juu. Hata akianguka huyo Mwarabu anamtoa nje na alete mwingine. Mumeona sasa? I was right. Mwarabu hata ufanye, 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 ufanye aje, uzuri wako unaongelelewa kwingine na hapa anaongelelea mwingine mahali unafanya kazi. VPM hello. Hebu niwaekee picha zake 6 7 hapo vile anaoza barabara, vile anafanya kazi yake. Ninawaekea hapo roboti wenyu muone vile anachangamka. Mungu wangu, Mungu wa Israeli. He, huyu msichana wa watu.
Ya kwanza ni Fiby nani?
Fiby. Fiby Msimbi.
Okay, Fiby Msimbi. Okay. Na kwenyu nyumbani ni wapi, Fiby?
Ndio. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County na nyumbani ni maeneo ya Likuyani.
Na kwenyu ni wapi?
Nyumbani ni Likuyani, side za Soi Road Block.
Okay.
Kwa shosho ni Soi Road Block, kwa mama ni Nangili, side za Kitale huko.
Oh, okay. Okay, tuwaelewa. So Fiby, leo siku imefika
Yes.
na niko na furaha sana leo kukuhost hapa kwa VOO TV. Asante mama, asante.
Thank you.
Hii ni mara yako ya kwanza, hii ni mara yako ya kwanza kuingia live TikTok.
Ndio.
Wow. So Fiby, niko na watu wako na maswali mingi, lakini wacha kwanza mimi nitakuuliza maswali kwanza tukiendelea na huu mjadala. Ulienda Saudia mwaka gani?
Nishamaliza 2 years.
Oh, Ushamaliza 2 years, ushamaliza contract yako.
Ndio.
Fiby, umekuwa kwa hii nyumba miaka 2 sahii.
Yes.
Wow, hujaifanya kazi kwa nyumba ingine?
Saudi sijafanya kazi kwa nyumba hii. Nilikuwa nafanya kazi Kenya.
Okay.
Hata I think boss wangu pia ananifuatilia Kenya.
Oh, boss, ukiwa Kenya boss wako anakufuatilia wa Kenya, anakufuatilia ukiwa Saudia.
Eh, tunaongea hata na yeye.
Okay. So Fiby,
Eh, nilikaa na yeye miaka 7.
miaka 7.
Ndio. Kwa nyumba moja.
Wow. Mama. Kwa hivyo na ukiwa Kenya ulikuwa unafanya kazi ya nyumba pia?
Ndio.
Wow. Okay. That's another breaking update. She was working for a Kenyan employer for 7 years as a housemaid before she went to Saudi Arabia. And now she's 2 years in Saudi, which I never knew. Kuna watu wengi walikuwa wanasema ati Fiby, ati wewe ni jadidi Saudi Arabia, kumbe umekaa miaka 2.
Yeah, nimemaliza miaka 2 kwa sababu wacha niseme kitu moja.
Ongea mama.
Nikiwa Kenya nilikaa kwa nyumba moja na huyo mama ananipenda sana,
Okay.
ananijali, ni mzuri sana na mimi nampenda zaidi kabisa.
Yes.
Hata kutoka kwangu nilimwambia mimi ninafanyaje, mimi nina kuna yani niliona mambo na pesa ilikuwa iko chini, ilikuwa kiwango ya chini na mimi ni first born.
Yeah.
Sasa ikawa mi ni first born kwa mamangu.
Yeah.
Sasa ikaonekana mshahara iko chini. Sasa ikanibidi hakuna vile naweza nikajisaidia na hiyo salary ilikuwa kidogo. Si unaelewa tu Kenya vile maisha ya Kenya vile iko.
Vile kuko tunaelewa.
Eh, lakini alikuwa mama mzuri sana na tulikuwa wasichana